Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 21 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne, kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania ilivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram, X hapo zamani Twitter pamoja na TikTok, Toka Zamani TV. Lakini pia andika comment yako hapo chini kwa kile ambacho unakisikiliza na kukitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Sasa anapatikana jijini Arusha, Skywet Hotel. Fika hapo upate matibabu. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Gazeti ya Habari Leo katika ukurasa wake mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni Samia, Tanzania ni salama, serikali imedhibiti Marburg, WHO yatoa fedha kusaidia mapambano. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Mpango toeni taarifa za ukatili kijinsia, habari katika ukurasa wa pili. Kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia wiki hii, habari katika ukurasa wa 21. Wachambuzi CCM imevuka mitego yote, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Gazeti limeandika wadau wabainisha mbinu kuongeza vyanzo vya kodi, habari katika ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti hili limeandika maandalizi yakamilika mkutano wa nishati Afrika, habari katika ukurasa wa pili. Wageni 50 kushuhudia uchaguzi Chadema, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni LISSU MBOWE kinawaka DAR, wajumbe kumaliza ubishi kwenye sanduku la kura leo. Wafuasi wa LISSU MBOWE bado wanyukana, hakuna anayeamini mgombea wao atashindwa. Jeshi la polisi lasema limejipanga mzani wa ushindani ulivyosimama. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Dr. Nchimbi na visa vya vigogo urais CCM 2030, habari katika ukurasa wa 3. Trump asaini hati wa Kenya, Prince Harry kufukuzwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Samia atangaza mmoja kubainika na Marburg, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Rais Samia Suluhu Hassan amesema mtu mmoja amekutwa na maambukizi ya virusi vya Marburg katika wilaya ya Biharamulo mkoani Kagera, huku akisisitiza kuwa nchi imefanikiwa kudhibiti maambukizi hayo. Habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Mikasa ya siku ya kwanza ya watoto kuanza shule, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 12. Siri mabadiliko katiba CCM wadau wanena, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Tutazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni CCM ya wakuna wengi kwa kucheza kama Pele, ni kwa kumpitisha mapema Rais Samia Mwinyi Nchimbi kupeperusha bendera ya CCM. Dr. Rweikiza wadau tefu wa mwaga pongezi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika MBOWE LISSU Wenje Heche kutoana jasho leo Chadema, habari katika ukurasa wa 4. Jela miaka 15 kwa mauaji ya mkewe bila kukusudia. Samia Mwinyi wapongezwa kupitishwa kuwania urais 2025, habari katika ukurasa wa 7. Maelfu kunufaika na msaada wa kisheria, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Polisi yawashikilia wawili kwa mauaji ya ndugu yao, habari katika ukurasa wa 2. Zanzibar yapiga bao kiwanda cha mwani Afrika, habari katika ukurasa wa 8. M23 wadhibiti machimbo ya madini Kongo, habari katika ukurasa wa 15. Lakini pia gazeti hili limeandika nani anaweza kuitwa shujaa wa saratani, habari katika ukurasa wa 10. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni hukumu ya Chadema, timu MBOWE LISSU zatambiana kumaliza ubishi leo, Odero anyatia kiti kimya kimya, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika mshukiwa video ya utupu wanafunzi Baobab mbaroni, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Samia atoa angalizo CCM, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe habari nyingine zilizopewa kipaumbele, kilichojificha taka hatari za hospitalini kutapakaa ufukweni, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Askofu Malasusa avunguka kiini cha baa la ndoa nyingi kuvunjika, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Msaada wa kisheria wa Mama Samia kuanza wiki hii, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Michezo Nipashe katika ukurasa wake mbele limeandika Mbappe rasmi akiri kuizoea Real Madrid, habari katika ukurasa wa 21. Yanga asante haikuwa riziki CAF, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Tanzania ni eneo salama, Rais Samia awahakikishia Watanzania na jumuiya ya kimataifa jinsi hatua zilivyochukuliwa kudhibiti Marburg. Azungumza na mkurugenzi mkuu wa WHO aeleza uzoefu uliopo nchini kudhibiti virusi vya ugonjwa huo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Sifa tano za kumpaisha Balozi Dr. Nchimbi, wasomi wazitaji wasema anastahili kuwa mgombea mwenza wa urais 2025. Habari katika ukurasa wa 3. Wajumbe wafichua siri kishindo cha kura 1942, habari katika ukurasa wa 9. Polisi ya mnasa anayedaiwa kusambaza picha za utupu, habari katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti hili limeandika Waziri Jafo atoa maelekezo ujenzi wa jengo la metrolojia CBE, habari katika ukurasa wa 8. Watoto wafanyiwa upasuaji wa moyo bila kufungua kifua, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mpango, fichueni vitendo vya ukatili, hatua zichukuliwe, habari katika ukurasa wa 2. Wawili mbaroni tuhuma ya mauaji ya ndugu yao, habari katika ukurasa wa 6. Gazeti hili limeandika Husna Siraji Mum na Ziana Bakari, polisi kanda maalum ya Dar es Salaam inawashikilia watu wawili kwa tuhuma za kula njama na kumuua mkazi wa, habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Nalo gazeti wa Machinga lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika Samia Nchimbi hesabu kali CCM, wahafidhina waliokuwa wakipinga Dr. Mwinyi urais Zanzibar nao wafungwa speed governor. Sasa CCM yaanza mkakati wa ushindi kuelekea Oktoba kukabili vyama vya upinzani nchini. Walioanza kampeni ubunge udiwani sasa kikangoni kufikishwa kamati za maadili za chama kusulubiwa. Baada ya kupitishwa mabadiliko ya katiba, sasa wagombea kuchujwa na kurudishwa majina matatu au vinginevyo mamlaka za chama zinapoona. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Gazeti limeandika WWMA mbioni kukamilisha ujenzi wa ofisi kuu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Katibu mkuu wa viwanda na biashara amshukuru Rais Samia kutumia vyema fedha za Watanzania, akagua ujenzi wa jengo la WWMA na kukiri kuridhishwa. TEF yampongeza Samia, Dr. Mwinyi, Dr. Nchimbi. Habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili. MBOWE waangukia wajumbe Chadema, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani siku hii leo. Mikononi mwangu ni gazeti ya Mwanaspoti lenyewe limeandika njia ya nusu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2, ukurasa wa 12 pamoja na ukurasa wa 13. Habari picha ikimuonesha Kamara, Ahoua pamoja na Ateba. Idadi ya mashuti aliyopiga Ateba 4 yakilenga lango huku mawili yakiwa mabao. Idadi ya mashuti ni mashuti 9. Hatari alizookoa Kamara hatua ya makundi sawa na wastani wa 2.2 kwa mechi, mashuti 13. Mchango wa mabao ya Ahoua katika mechi 6 za makundi akifunga mawili na asisti 2 ni 4. Gazeti hili limeandika Yanga yafukua mafaili ya Nabi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika UEFA Champions League rekodi zao tangu 2008. Ni mchezo kati ya Man City dhidi ya PSG, mchezo ambao utapigwa muda wa saa 5 kamili usiku uwanja wa Parc des Princes kesho Jumatano. Lakini pia gazeti hili limeandika ni Atalanta dhidi ya Sturm Graz, mchezo utapigwa saa 2:45 hii leo. Liverpool na Lille, mchezo utapigwa saa 5 kamili usiku. Bologna na Dortmund, mchezo utapigwa saa 5 kamili usiku. Lakini michezo mingine ni Benfica na Barcelona, mchezo utapigwa saa 5 kamili usiku leo Jumanne. Atletico Madrid na Leverkusen ni saa 5 kamili usiku leo Jumanne. Club Brugge na Juventus, mchezo utapigwa saa 5 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti. Lakini pia Mwanaspoti limeandika UEFA leo ni Monaco dhidi ya Aston Villa, mchezo utapigwa saa 2:45. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako some kwa ndani zaidi. Ninalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake wa nyuma habari za michezo na burudani limeandika Fadlu achekelea kuongoza. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ramovic awaza ubingwa bara, Yanga Simba kuumana Machi 8. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Zico awaza kuipaisha Gor Mahia. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 22. 4 zilizotinga robo fainali shirikisho, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake wa nyuma habari za michezo na burudani. Gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania siku hii ya leo. Asante na kwaheri kwa sasa. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Sasa anapatikana jijini Arusha, Skywet Hotel. Fika hapo upate matibabu.